Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Timu ya WHO ya kupambana na polio nchini Pakistan yasaidia vita dhidi ya COVID-19. Mwanahabari nchini Uganda ageukia ufugaji wa sungura. Kulikoni? Na leo basi mashinani tutakwenda nchini Cote d'Ivoire kuangazia harakati za shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO. Karibu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Jumatatu ya tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2020, ikiwa leo ni siku ya mapumziko hapa nchini Marekani wakisherehekea sikukuu ya wafanyakazi. Timu ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO inayohusika na kutokomeza polio nchini Pakistan imekuwa ikifanya kazi usiku na mchana kusaidia hatua za kupambana na janga la corona au COVID-19 kwa kushirikiana na serikali ya Pakistani tangu mwanzo wa mlipuko wa ugonjwa huo, huku ikiendelea na kazi ya kutokomeza polio. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Jason Nyakundi.
Mjini Peshawar nchini Pakistan, pilikapilika za kila siku zikiendelea mitaani, lakini ni dhahiri mji huu ambao unakabiliwa na tatizo kubwa la polio. Korona pia inaleta changamoto kubwa, na sasa msaada mkubwa unatolewa kutoka kwenye programu ya serikali ya Pakistan na WHO ya kutokomeza polio ili kusaidia kupambana na mlipuko huo, japo katika hospitali za mji huu suala la polio bado linapewa kipaumbele kikubwa. Na ofisi za WHO mjini Islamabad zinashirikiana kwa karibu na serikali ya Pakistan kukabili majanga haya yote mawili. Mwakilishi wa WHO nchini Pakistan, Dr. Palitha Mahipala, anasema hatua za serikali ya Pakistan kupambana na COVID-19 ni kubwa na za kina, na kwamba miundombinu iliyowekwa kwa ajili ya polio imekuwa mkombozi wa vita dhidi ya COVID-19.
And also polio staff was involved training of rapid response teams and also training of the healthcare staff on implementation of infection prevention and control, and then involved with assessment of quarantine centers and isolation facilities.
Na pia wahudumu wa afya wa polio walihusika katika kutoa mafunzo ya haraka kwa timu na wahudumu wa afya walio mstari wa mbele kukabili janga hili katika utekelezaji wa kuzuia maambukizi na kisha kujihusisha na tathmini ya vituo vya kwarantini.
So the contribution by the polio staff is tremendous, and that's a good example for other countries as well.
Hivyo mchango wa wahudumu wa polio ni mkubwa sana na huo ni mfano mzuri kwa nchi nyingine.
Mjini Peshawar, WHO inasema miongoni mwa mbinu zilizosaidia sana kufuatilia na kupambana na ugonjwa wa polio zimetumika sasa kama mfano bora kwa COVID-19, ikiwemo kutumia mitandao maalum iliyowekwa katika hospitali na vituo vya afya, lakini pia kila wakati kukusanya na kupima maji. Na mifumo ya takwimu iliyoko nchi nzima, ikiwemo vituo vya kupiga na kupokea simu mjini Islamabad, imesaidia kukabiliana na taarifa potofu na kubaini wagonjwa. Kituo cha kitaifa cha dharura cha kupokea simu cha Sehat Tahafuz 1166 kimezidi kuwa jukwaa muhimu la kusikiza malalamiko ya watu na kuwapa taarifa sahihi. Dr. Afifa Yunus Raja ni daktari katika kituo hicho.
The role was very challenging because it was a very new virus and the information about the virus was very limited when we started.
Jukumu lilikuwa na changamoto kubwa, hasa ukizingatia hivi ni virusi vipya na taarifa kuhusu virusi hivi zilikuwa haba tulipoanza. Lakini tunashukuru kwa msaada wa WHO tumepata mwongozo wa kufuata na imetusaidia sana kujiandaa.
But thankfully, with the support of the WHO, we had these guidelines to follow, and it helped us a lot to prepare.
Awali kituo hicho kilikuwa kinapokea mamia ya simu kwa siku, lakini tangu kuzuka kwa janga la COVID-19 idadi iliongezeka na kufikia simu 50,000 kwa siku, hasa wakati wa Juni na Julai janga hilo liliposhika kasi.
Gonjwa la corona au COVID-19 likiendelea kusababisha baadhi ya nchi kufunga shule na vyuo na hivyo wanafunzi kulazimika kusomea majumbani. Walimu, wazazi na wanafunzi nchini Uganda wamezungumzia changamoto ambazo wanakumbana nazo kama vile anavyoelezea mwandishi wetu Ahimidiwe Olotu.
When the government closed,
Kutana na Mwalimu Irene wa shule ya msingi ya Clark iliyoko jijini Kampala nchini Uganda. Anasema kuwa serikali ilipoamua kufunga shule, hilo lilikuwa jambo la kushangaza na ilikuwa ni mazingira tofauti kabisa kwa wazazi na wanafunzi.
for many of our children, they have never really had to type.
Watoto wetu hawakuwa wamezoea kuchapa maneno. Wazazi wengi hawakuwa na kompyuta mpakato.
Majority of parents didn't have access to laptops.
Badala yake, walikuwa na simu za rununu na ndipo tukaona tutumie apu ya WhatsApp.
What they seem to have, WhatsApp.
Hata hivyo bado kuna changamoto. Adrian, mwanafunzi katika shule ya Clark mwenye umri wa miaka 11, anasema kuwa changamoto kubwa ni kwamba hana simu ya rununu. Kwa kuwa familia yao haina simu ya rununu, baba mzazi wa Adrian ambaye ni dereva bodaboda na sasa hafanyi kazi kutokana na COVID-19, analazimika kwenda shuleni kuchukua kazi za shule za mwanaye.
Robert is one of the parents in the school.
Robert ni miongoni mwa wazazi na anaishi mbali na shule, kwa hivyo ni lazima asafiri umbali mrefu.
He doesn't live very close to the school, so travels quite some distance to come here, but he still supports his children at home because as all the other children.
Kwa hivyo anasaidia wanaye nyumbani kwa kuwa wanashindana na wanafunzi wengine.
Try to look up
About that new story, that new word.
Sasa masomo yanaendelea na baba anamuuliza Adrian atafute neno jipya kwenye kamusi na analiona. Na kisha Robert ambaye ni baba mzazi anasema,
You know, in this world, when you are not educated,
Unafahamu, katika huu ulimwengu kama hujaelimika maisha ni magumu mno. Kwa hiyo lazima ujitahidi sana ili watoto wako waende shule kwa maisha mazuri ya baadaye.
very, very, so you have to try on your level best to see that your children
Shule ni mbali, natumia kati ya dakika 45 hadi 50 kufika shule, lakini shule ile ina elimu bora.
for the better future. Take it it's a bit difficult. School has quality.
Na punde basi ni mashinani, na leo tunakwenda nchini Cote d'Ivoire. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya habari, picha na sauti. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo Jumatatu, ambayo ni mapumziko hapa nchini Marekani. Vijana wengi wanakabiliwa na changamoto ya pato duni na mara nyingine waandamana wakitaka nyongeza ya mishahara kwa wale waliobahatika kupata kazi. Lakini mtu akiwa na uwezo wa kubuni kazi kama chanzo mbadala cha mapato yaweza kusaidia pia vijana wenzake kujiondoa katika lindi la umaskini. Ndivyo alivyofanya mwanahabari Andrew Kawa almaarufu sana kama Megamix nchini Uganda. Je, alifanya nini? Ungana basi na mwandishi wetu John Kibego.
Katika kitongoji cha Mugoteka West Division jijini Hoima. Ni eneo lililo kati ya milima ambako mwanahabari Andrew Kawa maarufu sana kama Megamix alipata ardhi ya bei inayoendana na pato lake na kuitumia kwa ajili ya kupanua ufugaji wake wa sungura mnamo mwaka 2017. Hii ilikuwa baada ya kupata mawaidha kutoka kwa rafiki yake mmoja kama anavyosimulia hapa.
I started this project from home, and when a friend of mine visited me, said, you have rabbits, you can make a lot of money out of these rabbits.
Nilianza ufugaji huu nikiwa nyumbani kwangu, lakini rafiki yangu mmoja aliponitembelea alisema, unafuga sungura hapa, unaweza kupata pesa nyingi sana ukitia bidii.
It's at that time I decided to look at rabbits as a business.
Toka wakati huo nami nilianza kuona ufugaji sungura kama biashara. Nilianza na sungura wanne, lakini sasa kuna 75.
I started with 4 rabbits right now.
Hao ndio waliopo sasa, lakini wanauza angalau watatu kila siku na kumwingizia pato la kila siku, tofauti kabisa na zamani ambapo alikuwa asubiri mpaka mwisho wa mwezi au zaidi ili apate mshahara wa utangazaji pekee. Katika ufugaji huu Kawa alibaini fursa ya kutumia samadi itokanayo na kinyesi cha sungura na kuwekeza katika kilimo cha ndizi na mahindi kwa ajili ya chakula chake nyumbani na pia wanyama hao.
You can see the land here.
Kama unavyoona, ardhi hapa ilikuwa yenye mawe mengi sana, lakini kutokana na kutia samadi itokanayo na kinyesi cha sungura tumeweza kukuza ndizi kubwa kama hiyo.
There were a lot of stones, but because of rabbit manure, we're capable of getting a very big bunch of matoke like that one.
Katika eneo hili la bonde la Ziwa Albert, shughuli za uchimbaji wa mafuta zinatarajiwa kushika kasi hivi karibuni, ambako Kawa Mega anaangazia soko kubwa la sungura katika sekta hiyo ya mafuta.
There's a lot of market in the oil.
Kuna soko kubwa katika sekta ya mafuta, kwani nyama ya sungura inapendwa sana na Wachina.
Rabbit meat is majorly meat for Chinese.
Unajua, nyama ya sungura ni nyama nyeupe na Wachina wanaipenda sana, na kwa hivyo hamna shaka watakuwa wakiwanunua.
Chinese love rabbit meat because it is white meat. So these Chinese will definitely be eating rabbit meat.
Na sasa basi ni mashinani, tunakwenda nchini Cote d'Ivoire kusikia jinsi ILO imemsaidia kijana Brosonia kupata mafunzo ya ususi.
Be flɛ min Bulu Sonia.
Jina langu ni Bruce Sonia, nina miaka 24 na ninaishi Ekuru Mbato.
Min le afuɛ 24. Min fie Ikro.
Nilipokuwa mdogo, nilienda shule lakini ilinibidi niache masomo kwa kuwa wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunisomesha.
Daa na n kɔ suklu. Min le afuɛ 24. Min fie Ikro.
Lakini kwa usaidizi wa shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO, nilijifunza kuwa msusi.
Daa na n kɔ suklu. M'an jran. Bete ɔ fa min wlali junman nun.
Leo ninafanya kazi Sidonia Coiffure.
N di junman Sidoni i sa nun.
Naishukuru sana ILO kwa kunisaidia kupata mafunzo hayo.
En tout cas, bete man m'an si junman.
Hii imenisaidia kupata taalamu ambayo itanifanya kuwa huru bila kumtegemea yeyote.
Y'a min dede n fa kan ndɛ, n fa di min wun aliɛ, min wun aliɛ.
Leo kwa ajili ya janga la korona, biashara ya ususi imefungwa na sasa ninafanya kazi ya kupikia wanandoa ili nipate kipato.
Kɛ aunɲan le juli su'n, junman b'a siman kun. Donc ça fait que m'an jran kan n kɔ sran be wun n kɔ tɔn aliɛ man ye.
Shukrani sana Bro Sonia kutoka Cote d'Ivoire. Na hadi hapo ndo tunatamatisha habari za UN leo. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Maoni unaweza ukapata vile ukatoa maoni yako, picha na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa, lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN.